Mambo yamezidi kuwa mazito huko nchini Kenya 254. Msanii na mwanaharakati maarufu Eric Omondi amekamatwa asubuhi ya leo na jeshi la polisi jijini Nairobi muda mfupi tu baada ya kuwasha moto wa maandamano makubwa ya Kibuyu Day. Eric Omondi ndiye kinara aliyebuni kampeni ya Kibuyu Day, akiwataka Wakenya wote wanaopinga kupanda kwa bei ya mafuta kuingia barabarani wakiwa wamebeba vibuyu, lengo likiwa ni kuonyesha serikali kuwa wananchi hawana uwezo tena wa kununua petroli wala diesel. Lakini alipojitokeza tu leo asubuhi kuongoza raia, polisi walimvamia na kumtupia karandingani. Kukamatwa kwa mchekeshaji huyo kumezua hasira kubwa mitandaoni, huku hashtag ya Kibuyu Day ikishika namba 1 nchini Kenya. Wafuasi wake wanasema kufungwa kwa Eric hakutazuia mgomo wa matatu na malori unaoendelea nchi nzima kwa sasa. Je, wewe mwana BigBongoTV unaona harakati hizi za Eric Omondi na Kibuyu Day zitasaidia kushusha bei za mafuta nchini Kenya au serikali itazidi kukaza kamba? Tuachie maoni yako kupitia comment section hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, like, share, turn on notification ili uzidi kupata update ya matukio mbalimbali yanayojiri every time, everywhere, worldwide.